Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow peji zetu zote mbili, andika tu Baraka1 TV.
Pour nous parler franchement, contact
Kwanza ni habari za moto. SADC. Kikosi cha SADC nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo chatangaza vifo vya askari wake wanne wakiwemo watatu wa Tanzania na mmoja kutoka Afrika Kusini waliouliwa kwa mabomu ya aina ya roketi kutoka kwa waasi M23.
pour nous parler franchement,
Kinshasa. Jeshi la taifa la mkabidhi mtu ambaye anashukiwa kuwa na ukaribu na Corneille Nangaa na ambaye amewataja Joseph Kabila, Joseph Olenga Koi na wengineo kama vile washirika wa karibu wa Alliance Fleuve Congo na M23.
contact interne va rester. Que veut dire? Je veux dire que vous avez trouvé des citernes à l'intérieur, vous avez trouvé des cadres mais vous avez besoin de cadres politiques.
Na taarifa hizi zote unazipata moja kwa moja kutoka Baraka1 TV, na tunatoa tu kwamba pole sana kwa watu wote ambao mlikuwa mnasubiria taarifa zetu, lakini tulikuwa tuna matatizo kidogo ya kivyombo.
Ce cadre politique-là, je suppose que vous comptez le trouver ici, à l'intérieur. Ce n'est pas
Kwa hiyo tulikuwa hatupo hewani kama wiki kadhaa, lakini tumerudi tena na utaendelea kupata taarifa hizi kutoka hapa Baraka1 TV.
Oui, pour empêcher les
Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Licha kwamba pia mafua yalikuwa kidogo yanasumbua, lakini la kazi lazima ifanyike, na taarifa hizi utaona zipata asubuhi, mchana pamoja na jioni. Tuanze na habari hizi za kusikitisha kutoka huko Kivu ya Kaskazini. Ni kwamba kikosi cha SADC nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo chathibitisha na kusema kwamba wanajeshi wake wanne wameuliwa, wakiwemo watatu wa Tanzania na mmoja kutoka Afrika Kusini. Wanajeshi watatu wa Tanzania wameuawa na wengine watatu kujeruhiwa kwa kombora za roketi na ambazo zimerushwa na waasi wa M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hizi ni hasara mpya kwa jeshi la Kusini mwa Afrika iliyowekwa Kivu Kaskazini pamoja na jeshi la Kongo dhidi ya M23. Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC ilitangaza siku ya Jumatatu vifo vya wanajeshi wake wanne waliotumwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakiwemo Watanzania watatu waliouliwa kwa aina ya mabomu ya kombora ya roketi yaliyorushwa na Alliance Fleuve Congo pamoja na M23. Pia wanne ni raia wa Afrika Kusini alifariki hospitalini kufuatia matatizo ya kiafya, SADC ilisema katika taarifa yake, na kuongeza kuwa wanajeshi wengine watatu wa Tanzania wako hoi tabani kwa majeraha. Tangu mwezi Disemba, SADC imepeleka kikosi katika Kivu Kaskazini kinachoundwa na wanajeshi kutoka Afrika Kusini, Tanzania pamoja na Malawi kusaidiana na vikosi vya serikali ya DRC kupambana na waasi wa M23 ambao kwa muda sasa wanasapotiwa na nchi ya Rwanda na wamekuwa wakichukua maeneo mengi kutoka huko Kivu ya Kaskazini. DRC inategemea nguvu ya SADC kutoa tena maeneo yake yote ambayo yanashikiliwa na magaidi wa M23 na Alliance Fleuve Congo. SADC ilitangaza hasara yake ya kwanza mnamo Februari 15 wakati wanajeshi wawili wa Afrika Kusini waliuliwa kwa aina hiyo hiyo ya mabomu ya kurusha kwa roketi na karibu na mji wa Goma, mji mkuu wa Kivu ya Kaskazini. Ujumbe wa SADC nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, SAMI DRC, unasikitika kuwajulisha umma kwamba askari wake watatu wa Tanzania waliuliwa na wengine watatu kujeruhiwa wakati bomu ya kurusha aina ya roketi iliyorushwa pembeni na kambi ambako walikuwa wamepatikana. Wamesema hivyo Jumatatu hii. Hakuna maelezo yoyote yaliyotolewa na SADC au ndani ya nchi kuhusu mazingira ambayo sasa hivi wanaopitia wanajeshi hao. SAMI DRC Pia inatangaza kwamba mwanajeshi wa Afrika Kusini alifariki alipokuwa akitibiwa katika hospitali ya Goma kutokana na matatizo ya kiafya, aliongeza kusema hayo. Nchini DRC, SADC inapelekea mashambulizi kwa magaidi wa M23. Katika ujumbe wa mwisho wa wiki wa wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa nchini DRC, MONUSCO ulieleza hali ya usalama inayozidi kuwa tete nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. M23 imefika kwenye viunga vya kaskazini mwa Sake, kama kilomita 20 magharibi mwa Goma, ilisema Umoja wa Mataifa. Hii ni Baraka 1 TV. Na tuingie moja kwa moja huko jijini Kinshasa, ambako jeshi la taifa kupitia kitengo cha ujasusi kimeweza kumkabidhi kwenye vyombo vya habari Bwana Eric Kuba ambaye huyu ni mshirika wa karibu sana wa Corneille Nangaa, na kupitia Eric Kuba ameweza kuwataja rais wa zamani Bwana Joseph Kabila pamoja na Olenga Nkoy na wengineo kushiriki katika uasi wa Alliance Fleuve Congo pamoja na M23.
Est-ce que vous pouvez nous parler franchement des contacts internes à l'AFC? Contact, que veux-je dire par contact? Je veux dire que vous avez trouvé des soutiens militaires à l'extérieur, vous avez trouvé une branche armée, mais vous avez besoin de cadres politiques. Ces cadres politiques-là, je suppose que vous comptez les trouver ici.
Wiki moja baada ya kuibuka kwa kishindo kwa kiongozi wa chama cha rais Augustin Kabuya kupitia chama cha UDPS akimshutumu rais wa
Chef, je pense que je vous avais encore parlé je vous avais cité quelques noms.
Vous pouvez nous rafraîchir la mémoire.
zamani Bwana Joseph Kabila kwa kushirikiana na waasi Corneille Nangaa na Alliance Fleuve Congo pamoja na M23.
Ça fait longtemps, mais il y a déjà que je connais qui prenaient souvent contact avec
Ni wakati sasa mshtakiwa kutoka idara ya ujasusi ya kijeshi kwenye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo zamani inaitwa DEMIAP, Bwana Eric Kuba aliyetoa kauli hiyo hiyo wakati wa mahojiano yaliyorekodiwa ambayo video yake ilichukuliwa na jeshi wakati wa mkutano na waandishi wa habari Ijumaa hii.
comme Claude Lubaya, il y a le vieux Olenga Nkoy, il y a le professeur Bobi Kabamba, il y a Adam de PPRD,
Bwana huyu Eric Nkuba aliyewasilishwa na jeshi kama mwanachama mwenye ushawishi mkubwa wa muungano wa Alliance Fleuve Congo pamoja na M23, akitaja majina ya baadhi ya watu wanaochangia ama kisiasa ama kifedha kijeshi kwa kuunda harakati hii ya kisiasa kijeshi ambayo inajumuisha magaidi wa Alliance Fleuve Congo na M23.
Albert Chalo, Albert Chalo, il y a encore Frère, qui était le DG de l'Ogefrem. Il est là. Petit de Jean Mokutu.
Bwana Eric Kuba katika video hii anasikika akiwataja rais wa zamani Joseph Kabila, naibu wa kitaifa Claude Lubaya, John Numbi, Joseph
Oui, l'ancien DG. Pas au fait
C'est
Olenga Nkoy na Patient Saiba pamoja na Profesa Bob Kabamba kama watu wanaowasiliana moja kwa moja na Alliance Fleuve Congo, M23 na Bwana Corneille Nangaa.
Non, il a été d'ailleurs député. Mais il est directeur de Maniema.
Alikamatwa na kitengo maalum cha upelelezi na hivyo Bwana Eric Kuba aliweza kusema mambo mengi na kukiri yote ambayo M23 wako wanafanya pamoja na Alliance Fleuve Congo.
Il est encore jeune. Non, pas India. Non. Pas Emile. C'était DG à l'Ogefrem.
Aliyesema hayo Sylvestre Ekenge, msemaji wa jeshi la taifa
Vous l'attendiez à
Oui, on l'attendait à
FARDC. Hii ni Baraka 1 TV.
Est-ce que vous pouvez nous parler franchement des contacts internes à l'AFC? Des contacts, que veux-je dire par contact interne? Je veux dire que vous avez trouvé des soutiens militaires à l'extérieur, vous avez trouvé une branche armée, mais vous avez besoin de cadres politiques. Ces cadres politiques-là, je suppose que vous comptez les trouver ici, à l'intérieur.
Et
Est-ce que vous pouvez m'en parler?
chef, je pense que je vous avais encore parlé de... Je vous avais cité quelques noms.
Oui, vous pouvez nous rafraîchir la mémoire.
En fait, ça fait longtemps, mais il y a déjà que je connais qui prenaient souvent contact avec nous.
Comme qui?
Comme, comment il s'appelle encore, le député de Kananga, ça s'appelle comment?
Claudel.
Claude Lubaya, il y a le vieux Olenga Nkoy, il y a le professeur Bobi Kabamba, il y a Adam du PPRD,
Quel Adam du PRP? Adam Chalwe.
Albert Chalwe. Albert Chalwe. Il y a l'autre qui était à l'Ogefrem, qui c'est lui qui était le DG de l'Ogefrem. Il s'appelle comment? C'est un regard là. Son nom m'échappe encore.
Albert, c'est le petit de Jean Mokutu.
Comment il s'appelle encore?
DG de l'OGEFREM.
Oui, l'ancien DG de l'Ogefrem. Ah, son nom m'échappe là. On l'attendait au fait à Kigali.
Émile.
Non, il a été d'ailleurs arrêté, il était à Makala.
C'est Émile.
Je ne me rappelle pas de son nom encore. C'est un Rega, il est Rega de Maniema.
Il était
Ah, il est encore jeune comme ça.
India.
Hein?
India.
Non, pas India, non, pas India.
Émile.
Pas Emile. Il était DG à l'Ogefrem. Ça peut comme encore.
Vous l'attendiez à Kigali.
Oui, vous l'attendez à Kigali. Vous l'attendez vraiment à Kigali.
Et il n'est pas venu pourquoi?
Non, je ne sais pas si... Je crois qu'il doit... Peut-être qu'il est venu après moi. Je vais me rappeler de son nom. C'est un nom qui m'est vraiment familier. Mais voilà.
Côté militaire.
Du côté militaire, nous, on n'avait pas de contact militaire. Celui qui avait les contacts militaires, c'est pas nous, c'est le général John Numbi. On parlait avec lui et l'ancien président Joseph Kabila. Mais nous, au Corneille Nangaa lui-même n'a pas de contact militaire. Ça, vraiment, je peux l'affirmer et le réaffirmer parce que c'est quelqu'un que je connais très bien. Il ne me cachait rien. Il n'a pas de contact militaire.
Donc, les contacts militaires, c'était John Numbi
John Numbi est l'ancien président.
qui était chargé de monter la partie militaire. Patient Saïba, c'est ça?
Ah oui, Patient Saïba. Oui. Parce qu'on parlait avec lui, il était à Tanzanie. Il disait non, nimalize kwanza mafere kidogo niko nafanya kisha nenda nakutana Tanzanie. C'est Saïba.
Et il devait vous rejoindre pour entrer dans votre mouvement.
Oui, pour entrer dans la.
Mandat ya suka. Nani ayebi soki eza mandat ya suka? Nani ayebi soki eza mandat ya suka? Nalingi te ke UDPS viva! Ndenge bomesana kobalusa makambo ngai naza koloba. Nalingi te ke bokende lisusu o Kabuya alobi baza koréviser constitution. Ngai nalobi bongo te. Boza kolanda ngai? Bokanga na mitema na bino boye. Situation oyo toza nango, c'est toujours Kabila qui est à la base ya makambo wana. Boza koyoka ngai? Bato na ye baloba Kabila abimaki mokolo nini, bakende na DGM wana, ayebisa bino DGM ya wapi oyo enregistraki départ na ye. Boza koyoka ngai? Ayebaki makambo nyonso eza kosalema. Nayebi lobi bakoloba oh non, Kabuya nalobi, je confirme ce que je vous dis, Kabila abimaki, asignalaki même place tala. Ayebaki bien ke bato na ye bakosala makambo wana. Ye tala, naza koloba boye. UDPS viva! Sikoyo naza koyebisa bino vérité ya likambo wana. Ye UDPS viva! UDPS viva! Kabila asengelaki bananga wana epa un dirigeant africain moko boye po appuyer bango avec tous les moyens logistiques et financiers. Boza kolanda ngai? Bino boti bolongwa na ba distraction na bino wana. Botala yango bien. Botala yango bien. Nasi nayebisa bino place oyo. Nazalaki na Afrique de l'Ouest, bayambaka nga epa président ya Niger, na oyo azalaki na ebonga na oyo azalaki na kati ya ebonga.
Président honoraire na président en exercice bayambaki nga bango mibale d'une manière séparée. Bayebisaki nga boye, ngai na collègue na ngai ya MPLA, bayebisi biso mibale ke bino nde baparti au pouvoir, bacoup d'état nyonso boza koyoka eza koleka na Afrique de l'Ouest, basalaka yango pamba te. Babandaka nanu kofragiliser parti au pouvoir. Soki bafragiliser parti, mbala moko basali coup d'état na bango. Mais bino mibale, yo MPLA na yo UDPS, bobatela baparti na bino wana makasi. Soki bolingi koumela na pouvoir, bobatela parti wana. UDPS viva! UDPS viva! Kotuna bino po bomona koma teske bazosakana na biso epa baennemi na biso. Biso tobimi première force politique ya mboka oyo, tobimi première force politique après élection. Mais discours oyo bazokotisa eza nini? UDPS eza ya kokufa. Mais parti eza ya kokufa, ebimi ya liboso liboso. Mais sikoyo tunaka bango ke mais parti nini eza ya kotelema? Otunaka bango ke mais parti nini eza ya kotelema? C'est-à-dire quoi? Makelele nyonso boza komona baza kocréer na kati ya parti, baza na objectif moko: baaffaiblir parti, baaffaiblir tata mokonzi ya ekolo. Na lokuta wana te. Et puis il y a un seul point oyo bango nyonso basemetaka d'accord, esika baparlaka même langage. Ozwi bato baza na parti, ozwi bato ya Lamuka, ozwi bato ya Katumbi, ozwi bato ya Kabila, l'unique point oyo balobaka même langage, c'est la tête de Kabuya. Wana discussion ezalaka te. Ah, c'est comme ce jour-là devant Pilate, les scribes et les pharisiens baparlaki même langage. Lelo ntango oza komona mpe badémarche nyonso, okomona combattant, yo ozomona te ke parti eza ya kolala. Mais je me pose des questions: parti eza ya kolala à quel niveau? Avant tokende élection, ezalaki même discours. Tokei même ntina élection, tobimi bato ya liboso, mokonzi na biso agagné élection, mais bayebisi yo kaka ke makambo ezokende bien te. Bon, makambo yango bazoluka ekende bien ya basi na bango na bana ou bien makambo nini? Biso tozala vigilant. Baprésident fédéraux nyonso ya république mobimba, il faut botravailler.
Naam, asante sana, asante sana kwa kuona kwamba mnazidi kuwa pamoja na Baraka1 TV licha ya matatizo ambayo tumeyapitia, lakini taarifa zetu bado zitaendelea kusikika na utaendelea kuzipata. Usikose kushare, kusubscribe na kulike. Rajabu Kiza Kabonga.